Ndio Walter. Spika, leo hii mimi nimefurahia sana Spika, sababu mimi nimevulia Mheshimiwa Murkomen kofia, Bwana Spika, na leo hii nataka ni confirm kuwa hakuna CS hodari kama Bwana Murkomen. Congratulations Bwana Murkomen, umepanga ukapanga. Walitokea mlima, uliwaona? Si walikuwa wanajificha kutoka Githurai nyuma hivyo wanaangalia kwa barabara. Murkomen yako hapo, alikuwa anawangoja nyinyi. Si mngotokea muone. Bwana Murkomen, congratulations. Hakuna mwanaume kama wewe. Na mimi naambia William Samoei Ruto, kama kuna cheo ingine pandisha huyu Murkomen, umpe hata tatu, sababu jana kwa TV alikuwa anaongea, wanaona ni upuzi tu. Leo waliamka saa 9 na mawe na miti kwa barabara, wakapatana na Murkomen, walirudi mbio mpaka Mount Kenya huko. Bwana Spika, Bwana Spika, hao watu lazima tuwapange. Na mimi nataka niambie Wajaluo wenye wako Nairobi, Wakisii, Waluhya, asanteni sana, hamukutokea. Mtu mmoja tu ndio alitokea, James Orengo peke yake,
Na ule jamaa wa bendera.
na Wakikuyu wote. Bwana Spika, Bwana Spika, sitaogopa kusema sababu sisi tumechoka na maandamano. Maandamano tumeachia Mount Kenya na Orengo. Bwana Spika, Orengo, wewe ungana na watu wa Mount Kenya, endeni maandamano mpaka mupate kenye mnapata. Sisi hatuko. Watu wa Kisumu, watu wa Homa Bay, Siaya, Kisii, Nyamira, congratulations. Hamukutokea na mulisikia wito yetu. Maandamano ajia mlima, waandamane. Saa hii waje waandamane kwa niaba yetu, Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niambie Murkomen kitu kingine tena. Haya maaskari ambao wamefanya kazi leo waongezwe hata mshahara, Bwana Spika. Sababu ile kazi wamefanya hakuna hata kitu moja ilionekana, ile ilikuwa inaonekana tu. Saa hii tunaelekea Singapore. Ruto anatupeleka Singapore. Halafu nyinyi mnataka kuharibia Ruto kazi. Tunawaonea itini. Bwana, sisi hatuendi maandamano. Maandamano tumewachia mlima. Nyinyi endeni maandamano. Sisi wacha tufanye biashara, tuhakikishe Ruto amerudi two term. Hiyo peke yake.
Na affordable.
Na bwana Mjaluo, Mluhya, Mkisii, kama uko hapa, kama unafuata Orengo, shauri yako. Hakuna mahali unaenda na mzee Orengo. Kama Orengo ni muungwana, mbona anaandamana Nairobi? Siende Siaya, aweke maandamano.
Atakimbia huko.
Kwani Orengo ni gavana ya Nairobi ama ya Siaya?
Atakimbia mbaya sana.
Jamani, nisaidieni. Mimi nashindwa na huyu mzee. Wewe ni gavana ya Nairobi ama ni gavana ya Siaya? Unafanya nini Nairobi? Si ungepeleka maandamano Siaya?
Eh, angeanzia huko.
Bwana, kwani hakuna bunge Siaya? Si kuna bunge ya County Assembly? Si angepeleka maandamano huko? Orengo, wacha kutuletea masikini wewe.
Ya kutupima.
Sisi hatutaki maandamano, tumechoka nayo. Wacha wengine watuende, na kama unawapenda waita wakuendea maandamano, sio sisi. Achana na watoto wetu, hatutaki watoto wetu wakufe kwa sababu yako, Bwana Spika.
Twendi.
Bwana Spika, naambia huyu ndugu jamaa kuwa sisi hatutaki umaskini Nyanza. Saa hizi tunataka Nyanza ikuwe kama Kiambu hii, Nyanza ikuwe kama Mount Kenya through William Ruto. Wewe unatuambia tuende maandamano. Bwana Spika, nikimalizia, Bwana Spika, saa hivi venye naongea hivi, mimi natoka sel, Bwana Spika, na nilishikwa saa 6 na mimi nilikuwa nimebeba kijana mmoja, Bwana Spika.
Hey,
Kumbe huyu kijana wakati nimbeba nyuma ya pikipiki amevaa bendera hapa.
ulibeba gun.
Kufika kwa road block tunashikwa.
Kumbe ni gun.
Wewe ndio unapeleka watu maandamano, nikamwambia maandamano nani? Kuangalia naona Gen Z amevaa maandamano. Nini niwauliza wewe, wewe ni wazimu.
Huyo ni gun bwana. Huyo si Gen Z.
Bwana Spika, kama si huyu Orengo, mimi singeshikwa leo. Bwana Spika. Bwana Spika, mimi naumia sana. Nimetoka cell, nimekaa cell 5 hours juu ya James Orengo.
Pole.
Sababu yeye ndiye alileta maandamano. Wewe mzee Orengo, umesababisha nimeshikwa leo.
Hawataki.
Haki ya Mungu naweza kukulaani wewe mzee. Na si tafadhali. Lakini kabla sijakulaani, sisi hatutaki maandamano. Wewe umesababisha nimeshikwa leo 4 hours. Sababu nimebeba Gen Z na Bwana Spika, Gen Z ilikuwa ya mlima hii.
Gun bwana.
Hii Gen Z nilibeba ilikuwa ya mlima, imevaa bendera. Mjaluo hawezi vaa bendera hapa. Mluhya hawezi vaa bendera. Hii bendera wenye wanavaa ni Mount Kenya hapa. Pia mimi naambia Bwana Orengo, umenikosea sana leo. Nimeshikwa 4 hours juu yako. Wewe ndio ulileta maandamano. Before ni Qurani, achana na watoto wetu. Hatutaki kukufa tena. Wewe kama niwe ni muungwana, peleka maandamano Siaya.
Si Nairobi. Na utuambie kama wewe ni gavana wa Nairobi ama Siaya. Naambia watu wa Siaya, huyu mzee ni one term. Orengo ni one term.
Orengo bye.
Thank you very much.
Kitu imefanyika siku ya leo, watu wanasema kulikuwa na maandamano. Mr. Speaker, hiyo ya leo ilikuwa makumbusho. Hawa watu wengine wanasema kulikuwa na maandamano, hizo ni sarakasi, Mr. Speaker. Ushaiona maandamano inachukuliwa certificate, Mr. Speaker? Ushaiona wapi? Sisi tumezoea kiongozi wetu alikuwa anatuambia tu Tuesday tunaenda maandamano.
Tuko barabarani.
Sisi wote, Raila alikuwa kiongozi wa kabila zote, Mr. Speaker. That's why sisi tuko, Raila alikuwa anaenda Ukambani anapata kura, anaenda Kisii anapata kura, anaenda kila mahali anapata kura. Mimi nataka kuambia hawa watu wa one term, Mr. Speaker, wakuwe na agenda, Mr. Speaker.
Kweli.
Hakuna siku wanakuja hapa wanatuambia sisi wote maisha mahali imefika kwa watu wote, na tunaona Ruto anafanya kazi, Mr. Speaker. Watu wa njia zao utasikia mtu anasema ati wasichana hawaolewi, Mr. Speaker. Wale wasichana wako na kichwa ngumu wamenyoa kama mimi ndio wanataka waolewe, Mr. Speaker. Hao wote, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wasichana saa hii wako kwa nyumba, wale wameshaolewa. Sisi tumeoa mabibi tumeweka kwa nyumba. Wametupikia chakula, tutaenda kukula, Mr. Speaker. Wenye wanasema maisha ni ngumu wamenyoa kama sisi na wamevaa mini skirt zimefika hapa, Mr. Speaker, na wanataka tuwatolee mahali. Nikitoka hapo, Mr. Speaker, hii mambo ya Orengo na Sifuna, Mr. Speaker. Unajua hizi mada zote zinaenda pande ya Western. Lakini nataka kuiongelelea leo kama Mkamba. Mr. Speaker, nataka kuambia Kalonzo hii mambo venye inaendelea ni wakati wako wa kujua ukweli. Kitu ya kwanza, Gachagua alisema watu wake wasiende maandamano. Hawaendangi maandamano, walikuwa waende gani, Mr. Speaker? Wakamba hawajaenda maandamano.
Waoga. Waoga.
Wakamba walikuwa wanaenda maandamano na Wajaluo, na tulikuwa hapo wakati tulikuwa tunaenda kuapisha Raila, Mr. Speaker. Mimi nilikuwa hapo. Tulingoja Kalonzo hatukumuona, Mr. Speaker. So ukitarajia Kalonzo akupeleke maandamano, hiyo ni shauri yako we Mkamba. Hiyo ni shauri yako. So Mr. Speaker, tukikuja nataka kuambia Kalonzo hivi. Hawa watu wa Mount Kenya wanamdanganya. Hakuna siku watu wa Mount Kenya watasupport Kalonzo. Wanamtumia, Mr. Speaker. Wamemtumia venye tumesikia hapa Waluya wanasema ati Wajaluo wamewatumia. Wajaluo nayo ni watu werevu. Hata sisi walituweka chini. Chini wakapanda kwa mgongo yetu, Mr. Speaker. 15 years. Wajaluo ni werevu, na mimi mahali napendea Mjaluo ni hapa. Anatutumia sisi wote, na akiingia anjapata kiti. Akiingia anaenda ana bargain, Mr. Speaker. Anaita Kalonzo. Raila aliita Kalonzo akamwambia kuja nikuoneshe njia upewe kiti, Wakamba wasaidike. Akakataa. Wale Wakamba wako kwa serikali saa hii akina Kawaya ndio wanasaidia Wakamba, Mr. Speaker. Kama si hao Wakamba wangekuwa sijui wamesukuma wameenda Mombasa, Mr. Speaker. Na sisi, mimi kama mtetezi wa Wakamba nataka kuambia Kalonzo hivi. Siku ya leo angalia hapa Mount Kenya. Leo sio hawajatoka maandamano, wewe ulitoka. Mr. Speaker, maandamano zote Kalonzo alikuwa anabebwa na gari ya Raila, angeenda na yake. So sisi tunamjua anapenda amani na tunampenda kwa hiyo amani, Mr. Speaker.
Asante.
Nataka kumwambia aangalie vizuri, aende atafute Ruto mahali yako pole pole. Sisi hii raundi hii, mimi kama Mkamba sioni nafasi ya kupata kiti sahi. Aende atafute Ruto akuwe deputy. Wakikuyu washakataa Kindiki, si Mkikuyu, ni Mmeru. Na hao Wakikuyu ndio wanasema ati sisi tuungane, sisi ni makazi. Wamekataa aji Kindiki si Mkikuyu na watakubali sisi Wakamba. Aji, Mr. Speaker.
Wataki.
Tuache kupimana akili, Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia watu hivi, tuache siasa za ukabila, tuungane sisi wote. Venye Raila alituacha, Raila aliacha tukiwa salama, hakukuwa na vita. Leo ilikuwa makumbusho na sisi wote tulitokea, tulikuwa tunapinga finance bill. Asante sana, Mr. Speaker.
Majina ni Naomi aka mrembo wa Sifuna, mrembo wa one term. Kwa majina ni Naomi aka mrembo wa Sifuna, mrembo wa one term. Tunakuanga short and clear. Mr. Speaker, nikianza na hii mambo ya maandamano, it's very constitutional mtu kuenda maandamano and it should be a peaceful maandamano kama ya leo. Mimi acha nishukuru James Orengo. Amefanya kitu mzuri sana. Huyo jamaa alifightia freedom. Wacheni atumie freedom yake. James Orengo, tumia freedom tena. Tena ukijisikia kutupea holiday ingine tena next week tena tupatie. Tupatie holiday ingine tena na tutaenda maandamano. Hiyo maandamano tutaenda.
Kazi ya.
Nikikuja kwa hii mambo ya Alionya, my friend Alionya, enyewe kweli wewe ni nani issue kabisa tu, you are nani issue. Ufai hata kuwa unaongelelewa. Wewe mwenyewe hata ukienda hiyo first class yako ukilinganisha na wewe babu mwenye unaongelelea. Bana Mr. Babu Owino should be respected. Alionya huna ruhusa ya kukuja kuanza kuambia kina Babu Owino hata wacha nani Kasongo aende nyumbani tuone utarushiwa wapi mdomo ukitusi waheshimiwa hapa. Na and I'm warning you Alionya. Alionya, be warned. The next time Alionya na kuonya. The next time I hear you, nataja jina ya kiongozi yeyote walinda mwananchi. Mimi na wewe mundu kumundu. Na natamani hiyo debate tukue mimi na wewe. Nitakwambia utajua ujui. Niko na wewe. Jifanye tu hapa tu huko unalipwa. Kama unalipwa si uajiri vijana. Si pia wewe uajiri vijana kama unalipwanga na hiyo chama yako. Mambo ya kuja kutuambia hapa ati oh, unatusi viongozi. Next time guza kiongozi wa Linda Mwananchi. Mimi na wewe tutapatana kwa hiyo debate. Na niweko kwa debate. Mimi hapa, wewe hapa. Turushiane mdomo moja kwa moja. Mambo ya kutusi wanaume hii, na kwanza utafute bwana. Mambo ya kutusi wanaume hapa na hujaolewa. Sifuna, Sifuna. Sisi tuko nyuma yako. Usitishwe. Oh, Secretary General haikuwa lazima ukuwe Secretary General wa ODM. Chama iko, tutaunda chama yetu ya Waluhya na iko inakuja. Tutaunda chama. Sasa hatuwezi wapatia agenda yetu ndio mtu uwe. Watu wa Tutam tunajua penye akili zenu ziko. Mnataka kutuambia oh tuseme presidential candidate ndio muue. Hatumsemi. Presidential candidate tumejiwekea. Mpaka ile time, mpaka ile siku yenye sisi wenyewe tutasema tunataka tutakuwa tunataka kumsema ndio tumseme.
Mungu ndiye anaua watu.
Hii mambo yenu ya kutupush tuseme presidential candidate tuseme nini na nini hatusemi. Na Sifuna akituambia Orengo ndio party leader, Orengo ndio party leader. Sifuna akisema babu, wewe sio speaker, tulia. Wewe sio speaker. Give me a minute. Sifuna akisema ni right ni right, akisema ni left ni left, na huko ndo tutaenda. Mambo ya kwanza kutuambia oh, Sifuna ametoka ODM. Kwani ODM peke yake ndio chama? Si hata sisi tutaunda chama. Bora tu tuko na mrengo, mrengo yenu kaeni kando na mrengo yenu. Sisi tutakuwa na mrengo yenu. One time.
Vita ilikuwa sijui ya one time na sijui wa makumbusho.
Acha kuharibu video.
Wewe umewahi kumbuka mama yako kwa vita? Wewe bibi yako ama mama yako ama ndugu yako umewahi mkumbuka kwa vita? Shame on you.
Yes. Same to you.
Unatoka Jacaranda, unatoka Mathare, unatoka Githurai, una strike. For what? For what? For what? Shame on you. Kukumbusha mtu ni amani. Peaceful. Watu wanaenda pale wanaongea. Unaongea, unaomboleza, hata sio kuomboleza. Ni ile tu makumbusho tu, mama alikufa, baba alikufa, ama ndugu yako. Hii makumbusho ya kufunga barabara ni gani? Ni gani? Ni gani? Hata wakati wa one term najiita Sifuna, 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 Sifuna. Ulimuona one term? Wakati Maraga alikuwa anashikwa, Sifuna alikuwa wapi? Sifuna alikuwa wapi?
Nini?
Sifuna, mimi ndio Sifuna, katibu mkuu alikuwa wapi Maraga akishikwa?
Nataka kuongea.
Shame on you Sifuna.
Huyu.
Shame on you. Chief. Wakitango.
Huyo kofia black.
Kama ni maandamano, we must see our leaders.
Unaitwa huku na bibi yako, ni kama kuacha mboga.
Sawa sawa.
Kuna mtu msichana anakuita hapa kama kuacha mboga.
Youth mko sawa? Sawa. Kama ni maandamano, wale ma leaders kama James Orengo tuliona akibebwa na pikipiki. Nilikuwa natafuta hiyo chance lakini sikupata. Mimi ni boda boda, lakini sawa. Sifuna alikuwa wapi? Hadi mama alikuwa ametoka chini akakuja. Sifuna, where were you?
Alikuwa anapanga mambo ya Senate ya Nairobi.
Wacha kutupima akili. Sifuna go. Wacha kutupima. We tafuta chakula chako ya watu wako na familia yako na watu wako wekuni.
Nywe pombe si maziwa.
Wacha kutupima mfano. We were looking for you. Raila akiitisha maandamano is there. Raila ako hapo. Raila ako hapo. Do or die. Anafanya tu hivi. Raila anafanya hivi. Wewe ulikuwa hapo. Kesho uko na mkutano sio Kimau.
Kesho uko na mkutano pale Ahero, kesho uko na mkutano pale Githurai, kesho ni mko na Githurai.
Unataka kuongea kuwapatia mic.
Shame on you, Sifuna. I don't respect you.
Ndio nauliza unataka kuongea.
I don't, and I mean I don't.
Unajua mimi nataka kuongea na shingo tu unanisukuma, nimekupea time.
Ruto is a two term.
Songa itisha mic.
Because hauna agenda. With me, I was waiting for you.
Uongee umalize utoke niongee.
Useme kitu yenye itaniambia one time is real.
Ndio ni kama tunafinyana.
Is real.
Unajua hapa penye nimesimama ni karibu kwa kamera.
Is real.
Sasa unajua nimesimama hapa na unanisukuma nitakuja kamera mwenyewe.
Ruto is a two term. Sasa another thing, Mr.
Nimekuambia tu vizuri usonge nyuma watu angalau wasonge.
Speaker, wacha ni speaker Mr. Kibet. Wende speaker. Sawa sawa. Another thing, tuliona Mjaluo mmoja ako na miwani mbili.
Ndio upewe mic uongee.
Sawa? Anaitwa James Aggrey Orengo. Alikuja CBD na nitamsue kwa kuinterfere na bodaboda kwa njia ya maandamano. Nitamsue ama bodaboda, ngoja kidogo Moshi. Nitamsue juu ya nini? Anakuja Nairobi kueneza maandamano, lakini kwa Siaya hakuna nini? Hakuna maandamano, hakuna Kisumu.
Mr. Speaker, Mr.
Homa Bay iko safe, Kisii iko safe, Migori iko safe.
Speaker, Mr. Speaker, time imeisha.
Let me tell you people, ngoja kidogo Mr. Speaker, I know mnataka kufunga juu ya Orengo. I know. Well, let me tell him the truth. Even with us, we are Luos in Nairobi. Lakini tungependa kujivunia kile ambacho uko nacho.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Tafadhali Orengo, kama uko na ajenda ya kutoa Ruto kukua two term, tuambie, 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 si asante, tuambie, kuja na ajenda ya kuinua bodaboda, ya kuinua mama mboga, ngoja, ya kuinua Nairobi.
Sema niko na wewe. Si time imefika. Kwa parliament hawaongeangi walimu. Wewe unajua huoni kusoma sema juu ni wenu. Ah, uongee na sasa hapana.
Mimi kama Orengo, wapiga nduru wasipige.
Hapana Mr. Speaker bwana.
It is a two term, it is a two term, it will be a two term.
Ndio utafute agenda urudi kesho.
Thierry.
Ndio utafute agenda.
Jana. Mimi kitu ya kwanza nataka kuambia huyu msichana anaitwa Alionya ya kwamba kama hutaheshimu Babu Owino, tutakulazimisha uheshimu Babu Owino. Huwezi enda kwa social media kuanza kuongelea Babu Owino mambo ya ukumbavu kama venye ulikuwa unaongea jana. So sisi kama wafuasi wa Mheshimiwa Babu Owino lazima aheshimiwe na akuwe respected. Kama hutamheshimu tutakulazimisha kumheshimu, la sivyo utatafuta nchi yako. Narudi kwa mambo ya James Orengo, nalinda mwananchi. Bwana Spika, sijaona mahali popote Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna akicomplain ya kwamba yeye pale kwa Malinda Mwananchi ananyanyaswa.
Siwezi ongea. Nimetoka kupumua saa hii.
Sijaona mahali popote Sifuna akicomplain. Sasa wale watu wanakuja kucomplain hapa ni watu wenye wako two term, wanataka kuleta fitina ndani ya Linda Mwananchi. Na sisi tunasema hivi, wakati Sifuna mwenyewe anaamuka anasemanga James Orengo ndio party leader, ama huwa asemi?
Si huwa anasema.
Si huwa anasema hivyo? Sasa kama Sifuna mwenyewe anajua ya kwamba James Aggrey Orengo ndio party leader wa Linda Mwananchi.
Alikuwa wapi?
Bro, nawe acha kelele.
Orengo alikuwa nani?
Utapewa nafasi uongee.
Sawa. Sawa. Claim ni yako.
Kwani hakuna security hapo?
Sifuna alikuwa wapi?
So Bwana Spika, sisi tunasema hivi.
Alikuwa kwa CBD. Nilishikwa nikawa Wacha ongee.
Bro, unipe time niongee bwana.
Mr. Speaker, hakuna nini kwa floor?
Iko.
Hakuna security.
So Bwana Spika, mimi nasema hivi.
Mango.
Kwenye Linda Mwananchi, kwa Linda Mwananchi, tusikubali fitina ndogo ndogo kutoka kwa two term.
Kwenda huko na combat fake.
Kwa sababu hao watu wa two term ndio wanaleta fitina ili Sifuna na Orengo wakosane.
Watu Donene.
Na jakisi ni krapago na
Wewe bwana. Ndio Sifuna nini yao? Si alikuwa kwake. Wacha niende kwangu, lakini
Enda. Enda.
Sifuna alikuwa kwake.
Pia wewe enda kwako. Pia wewe enda Kwako. Wachana na Sifuna, enda kwako. Aya, Sifuna ako kwake, wewe enda kwako. Wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna, enda kwako.
So mimi nasema hivi,
Sema.
watu wenye tuko hapa na tuko Linda Mwananchi,
Yes.
tufocus na kitu yenye tunafanya katika Linda Mwananchi. Tuachane na hizi vitina zenye watu wenye wanatumwa kuja kutuharibia uhusiano wetu na Linda Mwananchi na viongozi wetu.
Asipite.
Mimi nataka kusema hivi, Orengo uko sawa, Sifuna uko sawa, Babu Owino uko sawa, na viongozi wote wako ndani ya Linda Mwananchi. Sisi tutafuata nyinyi na nyinyi ndio mtatupea mwelekeo, na kama mtaamua ya kwamba Sifuna akuwe flag bearer wa Linda Mwananchi, nani atakataa? Sisi tutakuwa hapo na tunasukuma ajenda ya viongozi wa Linda Mwananchi.
Hakuna. One time.
Sisi hatuwezi kufuata mtu mwenye anakikaa hivi atakojoa kesho. Sasa sisi tuko tayari kutembea na viongozi wako na vision ya kesho. Hatuwezi kwa, kuna watu wanasema hapa maandamano ya leo ni mbaya. Mimi nataka kuwakumbusha hivi, 2017 hao watu ndio wameandamana, wamefanya vijana wetu wamekufa hapa Soweto wengi zaidi. Saa hii wameingia kwa serikali na mlango ya nyuma. Wakishaingia kwa mlango ya nyuma kwa serikali, wakajua, wakapewa kamchele nusu kilo ya kamchele, wakaona venye kamchele kanaonja. Saa hii wanakuja kutuambia maandamano ni mbaya. Wakati wewe ulikuwa unaenda kwa maandamano, hukuwa unajua maandamano ni mbaya? Si ulikuwa unajua maandamano ni mbaya? Kwa nini 2017 ulienda kwa maandamano? 2022 after election, hao watu wenye wanatuambia hapa ati maandamano ni mbaya walikuwa kwa barabara wakiandamana.
Ndo waliandamana kabisa.
Sisi tunasema hivi, mtu mwenye anataka kwenda kwa maandamano, enda kwa maandamano penye unataka, kwa sababu iko kwa katiba ya Kenya.